Ya mara baada ya kuwa tumeangalia sehemu ya kwanza ya video yetu ambayo inatuelekeza ufanye nini pale ambapo unapokuwa huna hisia za kimapenzi. Sehemu ya pili ambacho tumeangalia visababishi ambavyo huwa vinapelekea mpaka mtu anajikuta hana hisia za kimapenzi. Nini ambacho kinampelekea mpaka anajikuta katika hali kama hii? Kwa hiyo sasa suluhisho ni lipi? Ufanye nini pale ambapo unajikuta uko katika wakati kama huu, huna hisia za kimapenzi kabisa na mwenza wako? Ndugu mtazamaji ambaye unatazama channel hii, cha kwanza kabisa kabla ya kwenda kuangalia ufanye nini, ambacho unachotakiwa kuelewa, hisia za kimapenzi zipo katika mwili wako. Wewe ndio mtu wa kwanza kutengeneza hisia katika mwili wako. Wewe ndio mtu wa kwanza wa kusababisha hisia za kimapenzi ziongezeke. Anza kujikubali wewe kama wewe. Ukishajikubali kama wewe, wewe kama wewe, ni rahisi hata kuzitengeneza hisia za kimapenzi. Kwa hiyo ufahamu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu alivyoumba mwili wako, ameumba na miisho ya fahamu tofauti tofauti ambayo ipo katika mwili wako. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaweza ukatumia mwili wako kuhakikisha kwamba hisia za kimapenzi zinakuja, hisia za kimapenzi zinarudi katika mwili wako. Hili ndilo swali la kuweza kujiuliza hapa, kwamba sasa nafanyaje ili kuweza kurejesha hisia za kimapenzi katika mwili wa binadamu. Mwanaume, wanaume kwa wanawake, tuna viungo mbalimbali ambavyo viko katika miili yetu. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake ambayo yana miisho ya fahamu, lakini vivyo hivyo hata mwanaume pia naye ana maeneo 12 ambayo yako katika mwili, ana maeneo 9 ambayo yako katika mwili wake na yenyewe pia ana miisho ya fahamu. Kinachotakiwa ni kwamba mwanamke unatakiwa ufahamu, nikimgusa wapi mume wangu anapata msisimko, nikimgusa wapi mume wangu msisimko wa kimapenzi, hisia za kimapenzi kwake zinakuwa ziko juu. Hili ndilo swali ambalo mwanamke ambaye unanitazama katika channel hii unatakiwa uanze kujitafakari na uanze kujiuliza kwamba ninafanyaje ama nafanyaje ili kuweza kutibua hisia za kimapenzi. Wanaume wengi leo hii wanashindwa kuanzisha raundi ya pili. Lawama zimekuwa zikitupiwa kwa wanaume peke yake kwamba wanaume hawana nguvu. Lakini we mwanamke ambaye unanitazama jioni ya leo katika channel hii, umeshafanya nafasi yako kiasi gani kuweza kuhakikisha mume wako anapata msisimko kwa mara ya pili, mume wako anasimamisha uume wake kwa mara ya pili ili muweze kufurahia tendo la ndoa? Pindi mume wako anaposhindwa kufikisha kileleni, unamsaidiaje? Unamjengaje kifikra? Unamjengaje kihisia? Je, unamtia moyo? Je, unamfariji? Ama unampa maneno ya kumkashifu? Ama unampa maneno ya kumkatisha tamaa? Kwa hiyo hisia za kimapenzi zinatakiwa zianze kutengenezwa na mtu mwenyewe muhusika binafsi, akisaidiwa na mwenza wake, akisaidiwa na mke wake, akisaidiwa na mume wake. Mtazamaji ambaye unaniangalia katika channel hii, mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Kama hujui hayo maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wa mwanamke, hebu naomba uweze kunipigia simu, nitaongea na wewe. Lakini pia ofisini kwangu nina jarida ambalo linaonyesha maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wa mwanamke. Maeneo haya yakitumiwa vizuri, mwanamke anaweza akapata msisimko wa mapenzi, lakini pia hisia zake za kimapenzi zinaweza kuongezeka kwa kasi na anajikuta amepata msisimko wa hali ya juu. Pindi maeneo haya 12 ambayo yako katika mwili wa mwanamke yatakapoenda kuchezewa vizuri, yatakapoendwa, iwe ni kwa kushikwa, iwe ni kwa kupapaswa, iwe ni kwa kulambwa, iwe ni kwa kunyonya, mwanamke atapata hisia za kimapenzi na mwanamke anaweza akafika kileleni. Leo hii wanaume wengi wanapata shida namna gani ya kuweza kumsaidia mwanamke kufika kileleni, na wengine wanashindwa kumfikisha mwanamke kileleni. Njia kubwa, mtazamaji ambaye unatazama channel hii jioni ya leo, ni kuhakikisha unamwandaa vizuri mke wako. Hakikisha unafahamu maeneo hayo 12 ambayo yako katika mwili wa mke wako. Kama ufahamu, nipigie simu, ninaweza kutumia kwa njia ya soft copy Naweza nikakutumia kwa njia ya hard copy, lakini kwa wewe ambaye uko mbali, nina uwezo wa kutumia pia hata kwa njia ya soft copy, ukaipata hata kwa njia ya WhatsApp, au ninaweza kutumia hata kwa njia ya email address, Gmail address. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Lakini pia hata kwa upande wa mwanamke, mwanamke unatakiwa ufahamu mume wako ana maeneo 9 ambayo yapo katika mwili wake. Maeneo haya ukiyatumia vizuri, mwanamume anaweza akapata msisimko, mwanaume anaweza akaanzisha raundi ya pili kwa urahisi zaidi. Unatakiwa ufahamu, ujue maeneo 9 ambayo yako katika mwili wa mume wako. Ndio maana nasema ufanye nini pale ambapo huna hisia za kimapenzi. Hisia za kimapenzi zinatengenezwa baina ya mke na mume. Mtazamaji ambaye unatazama channel hii, inawezekana ujumbe ambao unautazama sasa hivi kwa namna moja ama nyingine umekugusa kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukaenda katika sehemu ya share na ukamtumia rafiki yako wa karibu ujumbe huu kupitia WhatsApp yake, ili aweze kuja kufuata ile link na kuweza kuingia moja kwa moja katika channel hii na kuweza kujifunza kwa undani zaidi. Maana tatizo la hisia za kimapenzi liko katika ndoa nyingi leo, liko katika mahusiano mengi leo. Wanaume wengi wanakimbilia michepuko, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa hisia za kimapenzi. Mtazamaji ambao unatazama channel hii, hisia za kimapenzi zinatengenezwa. Lakini pia sehemu ya mwisho, unapokuwa una changamoto mbalimbali ambazo zinazokusumbua, aidha uliumizwa, aidha kuna mtu fulani, mke wako alikukosea, mume wako alikukosea, pata muda wa kuanza kumsamehe huyu mwanamke. Maana yake yeye sio malaika, yeye sio mkamilifu, na yeye pia anakosea. Usiweke kinyongo. Vinyongo vingi ndio vinasababisha watu leo hii ndoa zao nyingi zinakosa hisia, watu wengi wanakosa hamasa ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unatazama channel hii, naomba uweze kujisajili. Bonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe uweze kujisajili katika channel hii. Pindi nitakapoweka video nyingine uweze kuiona na kuizingatia. Kila siku kuanzia saa 8 mpaka saa 10 naweka video takriban 2 mpaka 3. Lengo ni kuhakikisha na kusaidia kuimarisha mahusiano yako na kusaidia kuimarisha ndoa yako. Mtazamaji, niweze kukutakia jioni njema. Lakini pia kwa yule ambaye anatamani kupata mawasiliano yangu, namba yangu ya simu ni 0745 218 212, 0745 218 212. Unaponipigia gharama ya ushauri na saa ni shilingi 5,000. Natuma kwa njia ya M-Pesa, ndipo naweza kuongea na wewe. Nikutakie jioni njema na siku njema. Mungu akubariki mpaka siku ya kesho. God bless you.